Wakati sasa mzee alipotea,
Mm.
nikaacha kwenda kazi sasa nishughulikie mzee. Nikatafuta mzee, nikamtafuta, nikamtafuta. The last minute nilimpata City Mortuary.
Ah, after how long?
Amekufa. After one week.
Ash. What?
So, wakati mko pale nyumbani, yani mko na shughuli zenu, mumekaa hivi, mnaona nyoka ni hii inakuja.
Mm. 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 Eh.
Nyoka inakuja vizuri, na sisi wa Kamba huwa tuna belief nyoka haikuumi ukiwa hujarogwa.
Mm. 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 Yes.
Nyoka haikuumi ukiwa hujarogwa na hiyo nyoka ikuume.
Mm. Mhm.
So wakati ule nyoka inakuja, mnachukua miti mchape, muue.
Mm. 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 Mm.
Iko hapa hakuna nyasi.
Unaiona hapo kwa miguu?
Unaio hapa hakuna nyasi. Hapa ndio hii nyoka sasa tuchape.
Eh. Eh.
Inapotea na inapotea. Na inapotea. Tumeshuhudia kwetu, chura inakuja kwa ile nyungu mnaekanga maji chini inaingia hapo.
Mhm. Mm.
Hiyo chura imeingililia wapi? Na hiyo kitu imeshika kabisa hivi.
Eh.
Imeshika, imeingililia wapi? Chura inalia hapo, inalia hapo, mkienda kuua, mumeua, kesho mnapata ingine pale.
Ai. Mm.
Chura na panya.
Sasa panya inakuja, okay, ni kitu imetumwa lakini inakuja in form of panya ama chura.
Panya ya inakuja kama panya. Sababu sasa nikirudia katika maisha mzee wangu ndio akufe the same week.
Yes.
Tulikuwa Friday, tusikia kitu inanishika.
Eh. Mm.
Naangalia naona nilikuwa nimeanika kikoi kwa pasia.
Eh.
Nikaa kikoi, natoa. Mara ya pili nikapanya.
Ah.
Hapa
Kalitoka wapi?
sijui, sikuelewa, sikujua.
Eh. Eh.
Sasa nikamwambia hii ni nini iko hapa? Wakati aliona nipanya yeye aliruka akakimbia nje.
Eh. Aya.
Tulisaidiwa na jirani.
Mm.
Akafikiria ni nyoka tumeona na ni panya tunaogopa.
Akatoka mbio.
Akatoka mbio.
Eh.
Alikufa hiyo Sunday. Tulikuwa Friday, alikufa hiyo Sunday.
But panya ilikuwa kwako, haikuwa kwake.
Sasa hatujui vile ilikuwa imetumwa na mbuzi.
Mm.
Ushaona mbuzi imepanda mti?
Mm-hmm.
Unaona mbuzi imepanda kwa mti na kuku na ng'ombe.
Eh.
Zinasunguka hivi, inapanda ikifika kwa branch inarudi hivi.
Nikuulize, kuku na mbuzi na ng'ombe zinapanda kwa mti?
Inapanda, inarudi kwa mti kwa juu. Na mti ilikuwa nyuma ya nyumba yetu.
Eh. Yes. Hello good people and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have a sister who has a life or a shocking life experience story or a shocking testimony. She's ready to share with you guys, and I believe you're going to learn from the story. That's why I normally do these stories. Life sio venye unaichukulia, life ni spiritual. And maybe after listening to her story or after watching this show, utalearn life ni spiritual. Life is spiritual. So without wasting so much time, let's listen from her. Hello sister, habari yako? Uko mzima?
Nzuri sana. Niko mzima.
Karibu sana kwa show.
Asante sana.
Nimefurahi venye umeweza kujitolea ukaweza kushare your testimony or your story with us.
Yes.
And I don't take it for granted. And now before hata tuende mbali, ningependa ujijulishe we ni nani?
Vile mmesikia kwa majina naitwa Evangelist Catherine Syombua.
Yeah.
Nimeokoka, nampenda Yesu sababu alinitoa mbali.
Yeah. Mm. Wacha tuanze story yako inaanzia wapi? Nataka tuanzie kutoka unazaliwa pale pale nyumbani, tukipanda hivyo tukikuja.
Yeah.
Yes, karibu.
Kwa stori yangu mimi ni mzaliwa wa Machakos County
Mm. Yes. Mm-hmm.
na nimelelewa huko tangu utoto wangu mpaka mahali nimefika.
Yeah. Mm.
Na nikianza stori yangu kama kuzaliwa, mimi nimezaliwa kwa family kubwa.
Mm.
Nikianza familia kutoka kwa kina baba yangu ni family kubwa sababu baba yangu alizaliwa watu wanane, wanaume wanne, wanawake wanne.
Mm-hmm.
Na tukakua tukijua, tukilelewa na upendo kati yao wazazi wetu, kati ya nyanya na babu, tukalelewa katika maisha ya upendo. Na tukajua watu hupendana na tukakua tukijua hivyo.
Mm-hmm.
So harakati ile ya kukua, wazazi wetu babu na nyanya walikuja. Babu ndiye alitangulia kuaga, alikufa miaka ya mbali, nilikuwa mdogo.
Yeah. Yes.
Tukaendelea tukakaa na nyanya yetu tukijua kama watu huishi kwa upendo.
Mm. Yeah.
Na tulikuwa tunashirikiana mambo nyingi ya kinyumbani, hizo famili zote 8.
Yes. Mhm.
Tukakua hivyo, tukakua hivyo mpaka nyanya yangu akafikia mahali na yeye akaaga.
Mhm.
Wakati ndio mambo sasa ikaanza kujionyesha hadharani.
Mhm.
Sababu ni, unajua mahali kuna mzazi lazima watoto wake wanyenyekee na waonyeshe upendo, hata kama kuna mmoja anachukia wale wengine uwezi ukajua.
Yes. Mm. Yes.
Lakini wakati mama ameondoka ama baba ameondoka, ndio unajuanga kila mtu chenye yeye mwenyewe true colors zake.
Mm. Mm. Yes.
Tuanze sasa na baba mkubwa, first born wa akina baba yangu.
Yeah. Mm.
Alikuwa ameoa, ako na bibi na watoto wake, amezaa sana, ako na watoto 13.
Mm.
Tunafuatanisha hivyo, familia yenye ilikuwa na watoto wachache sana ni kwetu, na tuko watoto 10, tuko watoto 8.
Mhm. Yes.
Wanaume wawili, wasichana 6.
Mhm.
Harakati ya kuendelea kuishi, tulifika mahali tulikuanga tunaweka get togethers, tunatembeleana families na families, tukitoka kwa hii family tunaenda kwa ile next year, hivyo hivyo.
Mm. Yes. Mhm.
Lakini wakati tunaelekea huku, watu wanaendelea kuerefuka, lakini nyinyi bado mungali pale kwa giza, sababu mko watoto na hamjui nini inaendelea.
Mm. Yes.
Harakati ya maisha, wakati tumesoma, sisi hatukusoma sana.
Mm. Mm.
Sisi tulifika kiwango ya class 8.
Okay.
Na sio kupenda kwetu.
Mm.
Baba yangu na baba mdogo, sasa ango mdogo, walikuanga walevi, wale walevi chakali.
Okay.
Na wakiwa walevi hawakuwa wanajijua kama sio kupenda kwao ama ni kupenda kwao.
Mhm. Yes.
Sasa watu tulichukulia ni kama maisha ya kawaida.
Mhm. Mm.
Katika familia yetu watoto 8 tulikuwa werefu sana.
Mhm.
Nakumbuka ikiwa tumeenda sana hatukuwa tunafika namba 5 kwa class.
Mhm. Yes.
Na tunaendelea kufanya KCPE, tukimaliza tunalala pale nyumbani, hakuna kusonga.
Mm. Yes.
Unaanza kufanya vibarua ndio uweze kusaidia wazazi.
Yeah.
Lakini hatuelewi kama tunafunikwa, hatujijui. Na kumbe ile roho Mungu ako nayo, shetani ako na hiyo roho.
Mm.
Shetani anamulikanga vile maisha yako iko, wewe ukiwa ujui.
Yes.
The same na Mungu vile anamulika maisha yako vile iko.
Mm. Mm.
Na ukiwa wewe hujajua Mungu ni nani, utaendelea kukaa kwa giza.
Yes. Mhm.
Harakati ya kuendelea kukaa kwa giza, tunaendelea kusoma, tunaendelea kusoma, tukamaliza wote watoto 6.
Yeah. Mm. Mm.
Tukamalizia class 8.
Mm.
Hawa wengine wawili wamezaliwa nyuma sana.
Mm.
Kuna gaps.
Mhm.
Wale 6 tulizaliwa tukifuatana tukamaliza class 8.
Yes.
Sister wangu wa kwanza alitangulia kuolewa.
Mm. Mhm.
Hakuelewa aende afanye kazi wala nini.
Mm. Yes.
Alitangulia kuolewa.
Mm.
Yeye akaolewa. Maisha yake ikaenda mahali aliolewa kwa kwanza.
Mm.
Wakati wazazi walikuja kuripoti, hiyo ndoa ikavunjika.
Mm. Ish. What? Mm.
Akarudi ya nyumbani, akakuja akaenda akafanya kazi, akapata bwana mwingine.
Mm. Yes.
Yeye akaolewa.
Mm.
Wakati wameenda, bwana amekuja kuripoti.
Mm.
Wamekuja kuripoti, bwana akapata accident, lakini hakuumia sana, akapona na akaacha kazi, wakaenda kukula shida nyumbani.
Mm. Mm. Ai, kwa nini ilikuwa inaendelea?
Sasa hatuelewi sisi, bado tungali watoto.
Mm. Oh, yes.
Wazazi wetu wako pale hawaendi church, hakuna mtu anaelewa.
Yes.
Na kuna kanisa unaweza enda, hizi tunaziitanga ordinary churches, hautaelewa ni nini inaendelea, sababu unaenda wewe unahubiriwa, unatoka unaenda nyumbani.
Mm. Mm. Yes. Yes. Yes.
Siko hapa nipinge kanisa, lakini kuna kanisa unaenda wewe unahubiriwa, unatoka unaenda nyumbani.
Yeah. Mm. Mm. Yes. Yes.
Hakuna siku utafuata ama ujue roho anamaanisha nini, ama kuna roho, kuna kitu inaitwa roho.
Mm. Yes.
Watu wengi hawajui.
Mm.
Tunaenda kanisa, tunajaza ibada, ikiisha tunatoka tunaenda nyumbani.
Yes.
Sister yangu maisha yake ikaanzia hivyo na akaendelea na mashida up to date, sababu yeye mwenyewe hajai kubali Yesu ni nani.
Yes. Mm.
Hata waleo ako kwa hizo shida.
Mhm. Yes. Mhm.
Mimi ndio second born.
Okay.
Na mimi nikaingililia tu kwa maisha.
Mm.
Nikasoma, nikafika class 8.
Yes.
Kufika class 8, nikaenda polytechnic, nikasoma mwaka moja.
Mm. Yes.
Nikaona ka college ingine ya sponsorship, nikaenda nikasoma miaka 2.
Mm. Mhm. Yes.
Lakini ile harakati ya kusoma miaka 2 tukifunga tukienda huko, Kuna mama ni wetu, nimuite ni mama yangu, anatufuatilia lakini sisi hatujui.
Mm. Mm. Mhm. Yes.
Endeni, ndiye anatusindikisha mpaka stage, anatufanyia ka shopping. Endeni msome mkuje mkuwe madaktari.
Yes.
Hatuelewi bado, sababu tungali tumekwama kwa ile kanisa na hatutaelewa ni nini inaendelea.
Mm. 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 Mm.
Harakati hizo vitu mnapitia hizo mambo zote, unaletewa mpaka ndoto, unaonyeshwa, lakini sababu hujui njia, hakuna mahali utaenda na utafuatilia zile ndoto.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ni ndoto za kawaida.
Yes.
So tunajua ndoto, majority sisi tunajua ndoto ni ndoto ya kawaida, unaota tu na ni kitu inaenda na inasonga.
Mm. Mtu anaota tu. Mm. Yeah.
Unafanyiwa kitu sababu umefungwa akili, hauoni mbele, hautafuatilia hiyo kitu, inaisha hivyo.
Mm. Yes. Mhm.
Unaenda unajikwaa, unasema ni kawaida, utafuatilia.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka, nirudi nyuma kidogo, nikiwa class 6 nilianzanga asubuhi nikiingia kwa class nafungana macho, naanza kuumwa na kichwa.
Yes. Eh. Mm.
Kichwa ikiuma ikienda kuanza kupona, naanza kufungana macho, naanza kuona ngiza kabisa, ngiza totally ngiza.
Mm. Ish. Mhm.
After tuseme kama 5 minutes naanza kuona nusu, mtu naanza kumuona kutoka kwa magoti kurudi chini, inasonga inasonga, namuona.
Mm. Mm. Ish.
Nikienda kumuona kabisa, kichwa inaniuma ile mbaya, huwezi ukainua kichwa hivi.
Eh. Mm. What?
Ilinihappenia from class 6 to class 8.
Mm.
Nikafanya mtihani wangu wa kwanza, nilifanya KCPE 1991.
Mm. Mhm.
Nikapasi vizuri.
Mm.
Baba anaitwa shule, peleka msichana shule. Mimi siwezi nikasomesha wasichana.
Mm.
Si ati hana pesa, ako na pesa.
Mm.
Akipata mshahara baba anapotea wiki ngapi?
Mbili.
2 ndiye akuje nyumbani. Akikuja hataki kuulizwa na mtu, ataleta fujo.
Yes.
So mamangu alizoea kunyamaza, kufanya vibarua, watoto wake wakule.
Mhm. Yeah.
Akipata tu pesa kidogo,
Yes.
ananunulia mtoto mwenye amerarukiwa sana kanguo.
Mm.
Ikafika mahali tukaanza kutengeneza zile uzi za makonge zenye zinashona kiondo ama vikapu, ndio tulikuwa tuna survive nazo mpaka tukamaliza class 8, kila mtu akaenda shughuli zake.
Mhm. Yes. Mm. Mhm. Mm. Yes.
Hatunjaelewa bado shida iko wapi, lakini tunaona maisha ni ile ya kawaida, sababu unapokuwa kwa giza, unless uchukue taa umulike, wewe utazoea kusemanga tumezoea giza, tunaenda nayo mpaka unafika.
Yeah. Kawaida. Mhm. Eh, eh, eh. Na ulipata maisha iko hivyo.
Na ulipata maisha iko hivyo.
Yes.
Unjawahi pata kwenu waganga, ujui kama kuna kuanga wachawi, wewe hujui, ni story unasikianga.
Mm. Yes.
Lakini after kumaliza college sasa, nilipata fanikiwa kupata kazi immediately.
Mm. Yes.
Lakini before nitoke nimalize college, nilitoka na mimba
Mm. Oh, eh.
ya msichana wangu wa kwanza.
Yes.
Lakini sikutaka kujua maneno ya mimba, nilikuja na nikatafuta kazi na nikaenda kazi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nikizaa mtoto wangu nilikuwa nimejiandaa, nikazaa mtoto wangu vizuri, nikarudi kazi na yeye.
Yes. Mhm. Yes. Mm.
Lakini after kukaa kama miezi kadhaa nikaoleka.
Mhm. Mhm.
Nimeoleka na mwanaume wa kutoka Kirinyaga.
Yeah.
Nikaoleka vizuri.
Mm.
Kwenda kuripoti nyumbani nimeoleka.
Mm.
Ndoa ikaisha. Ni maisha ya kawaida. Hakuna kitu tuliulizana.
Kuisha aje, iliisha aje?
Mwanaume aliamka asubuhi, tumelala vizuri.
Mm.
Tulikuwa tumehama kanyumba kandogo tukaenda nyumba ya double room.
Eh.
Maisha ndio tukae vizuri.
Eh.
Lakini nilikuwa nafanya kazi, kazi ikakuja kwanza tuanze kazi.
Mm.
Kazi ikakuja nikakuwa kazini, nimeanza kushikwa na ugonjwa ieleweki.
Mm.
Nikienda hospitali mi si mgonjwa, mwili ikatani yellow.
Mhm. Mhm. Yes. Eh.
Nywele ikakaa kama niko na ukimwi, nikaambiwa niko na ukimwi.
Yes.
Lakini sababu si kujua ukimwi inaweza kuwa nimetoa wapi na ninapimwa kila ugonjwa haipatikani.
Mhm.
Mwanaume akasema we acha kazi, kaa nyumbani, nitakulea na nitakuwekea biashara.
Mhm. Yes. Mm.
Nikakaa mwaka wa kwanza ukaisha, wa pili ukaisha.
Mhm. Mm.
Harakati ya mwaka wa pili kuisha, mama yake akasema wacha visit kwetu aende aseme mtoto mahali yako.
Yes. Mm.
Wakati tulienda tulirudi hapa furugu.
Mm.
Furugu ni za nini? Sielewi.
Mm.
Mwanaume asubuhi akaamka akaniambia, nimechoka kuishi na wewe.
Mm. After tu mmetoka kwenu.
After tumetoka kwetu.
Yes.
Nimechoka kuishi na wewe.
Yes.
Sasa we jiandae uende kwenu.
Mhm.
Nikamuuliza tumefanyana nini?
Yes.
Mambo zenye umenifanya ni nyingi, si uniambie.
Eh.
Ukaambia mtu amuka uende na unjamwambia makosa.
Mm. Mm.
Akaniambia hapana, nimechoka kuishi na wewe.
Mm. Eh.
Nikamwambia sina fare, nipe fare.
Mm. Yes.
Akanipatia fare.
Mm.
Nikaenda nyumbani.
Mm.
Wakati nilienda nyumbani sikusema nimefanya nini, sababu sijui nitaanzia wapi.
Mm. Mm.
Lakini mzazi, sababu ni mzazi anasoma mtu, babangu alielewa.
Mm. Mm.
Akaniuliza shinda iko wapi?
Yes.
Nikaambia baba, mimi sijui.
Mm.
Na huyo mwanaume simtaki akuja hapa, sababu akikuja hapa naweza mfanyia mambo.
Yes.
Lakini ile harakati sikumbeba kitu. Nikasema nimeenda hivyo tu, ni watoto nimembeba.
Ulienda hivyo.
Sasa niko na watoto wawili.
Mm.
Watoto ni mmoja alikuwa Kirinyaga, mwingine niko na yeye Nairobi.
Yes. Yes.
Nikaenda na huyo mdogo.
Mhm.
Kurudi nikamwambia wacheni mimi nirudie nguo zangu, sababu hata watoto hawana nguo. Ule ameendewa ameletwa, hawana nguo.
Mhm. Mm.
Nikarudi tena.
Mm.
Nikaenda baba kijana alikuwa askari wa prison, akasema nataka tuongelelee hii kitu.
Mm. Mm.
Na njaribu kuongea, naambiwa hapana, hata huyu ulimchapa, hapana, huyu ulimnyima chakula.
Mm.
Ni masista zake sasa na mabradha zake.
Mm. Yes.
Nikawauliza lini? Hata baiskeli unatunyimanga unasema ni yako. Nikawauliza lini?
Mm. Yes.
Lini? Simuniambie lini?
Yes.
Hata mwenyewe uliambia bwana yako utamuua.
Eh.
Hiyo statement iko wapi?
Mm.
Nikawekelewa vitu, nikawekelewa vitu, nikawekelewa vitu, lakini bado sifunguki akili nielewe ni nini naendelea.
Yeah.
Mi nikaona badala tusumbuane, I'm still young, I can get married.
Yes. Yes.
Nikamwambia badala tusumbuane, wacha mimi niende nitafute maisha yangu na nikipata mwanaume niolewe.
Mm. Mm. Yes.
Kitu cha kushangaza, huyu mwanaume anakuacha lakini bado anakutafuta urudi kwake, lakini hata ukirudi pale una amani, ataenda kuanza zile story tena, ingawa sijawahi rudi.
Eh. Mm. Yes. Mm.
Mi nilitoka mguu pale nikaenda safari ya Mombasa, nikakaa Mombasa, nikarudi Nairobi.
Mm. Yeah. Mm.
Wakati nilirudi Nairobi, huyo mwanaume nilipata ananitafuta, anataka turudiane, lakini roho yangu imekataa.
Mm. Yeah. Mm.
So wacha niwaambie kitu, wakati mchawi ashaweka maisha yako kwa mikono yake, hakuna vile unaweza jitoa unless utolewe na Mungu.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Hakuna vile unaweza jitoa. Huu anakumonta vile unaenda, vile njia zote unaenda, anamonta, anajua unaenda wapi, anajua unafanya nini.
Mhm. Mm. Mm.
Ukienda kufanya kanjia kama unafanikiwa, asha akaona mbele yako, anakafunga.
Yes. Yeah.
Ukienda kufanya hii, ukipenya hii shimo, mchawi asha kuonea mbali, anaifunga.
Mm. Mhm.
Lakini wewe mwenyewe sababu unjeingia utumike na roho ya Mungu mwenyewe, uwezi ukajua chochote.
Mm. Mhm.
So huyu mwanaume anataka nirudi, lakini mimi nimekataa kabisa.
Yeah.
Nikamwambia ile madharau ulinifanyia, siwezi tena nikarudi nyuma, na siwezi nikakumbali hata kurudi pale, sababu ulinitendea chenye sijawahi ona, na sidhani kama hiyo familia yako, sababu uliwapea wewe mwenyewe testimony yangu, sidhani kama kuna siku anaweza kumbali hata kunipea heshima.
Mhm. Yes. Mm. Eh. Mm.
Better to stay alone.
Mm. Yes.
Maisha inaendelea, lakini the more unaendelea maisha, njia zote zimefungika, hata hakuna pesa unaweza tafuta, hata watoto tuwili kulea bado ni ngumu.
Mhm.
Maisha pale nyumbani inawasonga, kila kashilingi ukipata unarusha pale, akafanyi kitu, hakuna kitu kanafanya, kanaenda kanakuta shida ndio hii, kanaingia hapo, kanakuta shida hii, kanaingia hapo.
Mm. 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 Mhm. Yes. Yeah. Mm.
Hakika nimebeba watoto wetu wote na mgongo yangu wote, kila mtu, huyu anataka school uniform, huyu anataka pesa ya shule, tule tu pesa twako umetafuta, tunaingia pale.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kumbe wewe ulindirectiwa, sijui tunaambiangwa kwetu, unapopea mchawi pesa yako anaendanga anaingiza kwa shimo ya mchwa.
Yeah. Hebu explain. Eh, kwa muchwa.
Wanaingizanga kwa shimo ya mchwa. Sasa inamaanisha aje?
Mm.
Mchwa inakulanga kila kitu inamaliza. Nataka uelewe, mchwa ni kitu ikishika nguo yako inakula inamaliza, ikishika fenzi inakula inamaliza.
Mm. Yes. Yes.
So inamaanisha ile pesa yako wakati imewekwa pale kwa mchwa, kwa shimo ya mchwa, inakuliwa inaisha.
Yeah.
So pesa yako itakuwa inashika inakuliwa,
So yako ilikuwa unapeana anaweka kwa
hakuna kitu inakusaidia, hakuna sababu. Unashika saa zile wewe unashika pesa inangojewa hivi, Iko na shida hii, iko na shida hii, iko na shida hii, yote sasa inakuliwa na mchwa.
mm. Mm. Oh.
Lakini hii inaingia kwa matumizi huko umeipangia.
Mhm.
Ni the same na ukiona nyumba yako imeingia cockroaches.
Eh.
Cockroaches hafanyi kazi, lakini anakula kila kitu iko kwa nyumba. Hiyo ni mapepo.
Ehe.
Omba sana, hiyo ni mapepo.
Eh. Ehe.
Sababu hizo ni vitu tunaambiwa asifanyi kazi, lakini zinakula, zinamaliza, haibakishi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hakuna kitu inabakisha.
Yeah.
Kwa hivyo jihadhari sana wakati unapeana pesa yako kwa mtu.
Mhm.
Hata huo mamako usimwamini sana.
Eh.
Kuna wamama wengine ni mama zetu, mimi ni mama, lakini ukiangalia katika familia unakuta mama kuna watoto anapendeleanga na kuna wengine apendelei.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kama hiyo kitu umewahi ona mahali iko.
Yeah. Of course iko, yeah.
So sio wamama wote wanapenda watoto wao.
Mm.
Na mama anaweza kuwa anaona uko na kakiburi kiasi, badala ya kukalishe chini kama mtoto akutengeneze, anakuendea mwenyewe, anachukua tu hata ikiwa ni nguo yako, anaifunga, anaiweka wapi?
Mm. Mm. Yes. Mm.
Kwa mchwa. Ama ni mama.
Na ni mama yako, mbona afanye hivyo? Mm.
Wamama tulipewa roho zingine, na ukiangalia wamama sisi ndio tulileta shida hii dunia.
Mm. Oh, nyinyi wa mama.
Sisi wamama ndio tulileta shida kwa hii dunia.
Mm. Mm.
Lakini naye yule mtu ako na roho nzuri katika dunia tena ni mama, na ako na roho ya huruma.
Yes. Mm.
Lakini mama akiamua kukumaliza, mama atakumaliza. Kwa hivyo huyu mama aliamua kutumaliza hivyo.
Mhm.
Anatumaliza. Ukitoka Nairobi, hey, fulani ulikuja lini?
Mm.
Hey, na unaendeleaje? Nataka kasukari kuota. Na sababu kuna ile roho ya mtoto kwa mama, unampea, anaenda anatumbukiza kwa shimo ya mchwa.
Mm.
We utahangaika.
Mm.
Ukileta bwana nyumbani, mzee wako amekuoa, ni mama sababu ako area, unaitana.
Mm. Mm.
Endeni mnitie mama fulani akuja asalimie wageni.
Eh. Mm.
Hapo chako kimeisha. Hiyo ni kusikia, sijui kama ni ukweli, wanachotanga mchanga ya miguu mahali umekanyanga, sijui wanaifanyianga nini, hiyo sijaifuatilia vizuri, lakini maisha yako imeisha hivyo hivyo.
Oh. Mm. Anakuroga na mchanga.
Utakuwa tu kazi yako ni kuhangaika na wanaume. Huyu ukishikana na huyu amekutupa for no reason.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ukishikana na huyu ati wewe sijui umekuwa malaya au hujawahi fanya umalaya, lakini utawekelewa.
Mm.
Ukishikana na huyu ati huyu sijui nini, ati kwanza Mkikuyu nilikuja kugundua baadaye aliniachia shida yenye iko kwetu, sababu nasaidia sana kazi kwanza akapinga ishe ndio nikae nyumbani.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Lakini bado nilikuwa nafanya tu kazi kidogo kidogo tu vibarua.
Mm.
Ile pesa yote unarusha wapi? Nyumbani.
Mhm. Mhm.
Anaona sasa huyu mwanamke hakuna mahali tutasaidiana, anarusha pesa yake wapi?
Nyumbani.
Kwao. Lakini narusha sababu ile shida iko pale.
Mhm.
Watoto wetu walikuwa wadogo na ni lazima wasome hata ikiwa watafika mahali nilifika.
Mhm. Wewe ukiwa mdogo, kabla uendelee, huku nyumbani ulikuwa unajua kuna uchawi first? Oh.
Sikuwa najua kabisa kabisa.
Tuendelee. Mm.
Nilikuja kujua hii kitu sasa after kupoteza bwana wa kwanza.
Okay.
Kulingana vile sasa nilikuwa naona mambo inaenda.
Mm. Yes.
Lakini sasa ukiambia babangu na mama yangu, unatandikwa kofi hujaiona.
Mm. Eh.
Mbona unaongelelea watu wazima hivyo?
Mm.
Sijui nini?
Mm.
Ati ulionea wapi?
Mm.
Huku kwetu hakuna, uonangi vile tunapendana?
Mm.
Haya, tusonge.
Mm. Mm.
Lakini kumbe Mungu ananiongelelea kimbali na nisijue.
Mm. Mhm.
Sitofautishi sauti ya Mungu na sauti ya nini. Mi naona ni mambo ya kawaida.
Mm. Kawaida. Mm.
Nikasonga, nikasonga.
Mm.
Nikakuja sasa nikaolewa na bwana wa pili.
Okay.
Hapo sasa ndio ngoma ilipigwa vizuri.
Mm.
Bwana wa pili alikuwa mechanic.
Mm.
Alikuwa from Nyanza.
Mm.
Nikaolewa sasa.
Mhm.
Nikaona maisha hapa imeanza kubadilika, nimeanza kupata kazi vizuri, lakini wapi?
Yes. Mm.
Wakati nilienda tu introduction nyumbani, kazi ndio hii inaanza.
Mm.
Furugu yangu sasa nikae nyumbani.
Mm.
Kazi ikaisha, nikakaa kwa nyumba.
Mm.
Mwanaume akaniambia, mama, nataka ufanye kazi, usitegemee pesa yangu, mtu kufa ama mtu anaumia ama mtu anafungwa.
Mm. Mm. Mm.
Fanya kazi yako, utegemee pesa yako.
Yes.
Yangu nitakuwa nalipa nyumba na kununua chakula, lakini yako, tegemea pesa yako, ukae mwanamke smart, ujitengeneze, na ile ingine unatumia mama yako.
Mm. Mm. Yes.
Mwanaume nikaona ako ni mzuri, hategemei pesa yangu.
Mm. Mm.
Lakini harakati ya maisha
Mm.
tunasonga vizuri.
Mm.
Tukaenda introduction ya kwanza.
Mhm.
Tukakuja introduction ya kwanza ndio kazi yangu ilikuja ikaisha.
Mhm.
Sielewi.
Yes.
Tukaendelea, si ninakula vizuri.
Mm.
Tukaendelea, nikapata kazi ingine.
Mm.
Tukaenda tena, ndio ahesabiwe chenye anataka, chenye kinastahili mwanamke wa Mkamba kutolewa.
Yes. Mhm. Yes.
Akasema, babangu akaenda akasema, siwezi nikakuhesabia peke yako, nataka ukuje na wazazi ama wazee.
Mhm. Mm.
Tukarudi tena Nairobi.
Yes.
The following month ndio tulikuwa tuende asubuhi.
Mhm. Yes.
Babangu akatupigia simu, akatuuliza mnakuja ama hamkuji?
Mhm. Mm. Yes.
Tukamwambia pesa zimechelewa, hatutakuja, basi nitumieni credit.
Mm. Yes. Mm.
Wakati huo alikuwa anatumia Zain, sijui ilikuwa inaitwa Zain kitambo, akatumiwa credit.
Zain kitambo. Mm. Mhm.
Na sisi tukaendelea tukukaa na mzee wangu kwa nyumba.
Yes.
Tukakaa, ni the same day yenye tulikuwa tuende nyumbani, lakini pesa ikakosa.
Yes.
Sababu tulikuwa na pesa tuite wazee kutoka Kisumu wakuje tushikane tuende wapi?
Yes.
Ukambani.
Yes.
Pesa kukosa, mzee akaniambia hapana, wacha tuseme kule tumekosa kwenda, tutaenda either next week ama the week before, the week after.
Yes.
Tukatumia babangu credit, tukaongea vizuri, tukashinda na mzee kwa nyumba vizuri. Saa 9, saa 10 akapigiwa simu, private call, na sikushughulika na simu yake, nilikuwa nafua nguo.
Mhm. Mm.
Yeye akatoka akaacha simu kwa meza. Mzee wangu alienda, nikakaa mpaka ngiza, simuoni, simu iko kwa nyumba. Nikalala, simuoni. Nikaamuka, simuoni. Nikaenda kazi, nikaripoti kazi, nikasema nisipopata mzee wangu kwa nyumba kesho sikuji.
Mm.
Nikaambiwa na mwingine na supervisor, mwanaume huwa anaenda ni wa mboma nyingi, kwa hivyo atarudi.
Mm. Yes.
Nikarudi kwa nyumba nikamkosa.
Mm.
Lakini before sasa hizi vitu zote sifanyike, nilikuwa nimeota ndoto.
Yes.
Na hiyo ndoto niliota mara mbili, mwaka huu na mwaka ingine.
Mm.
Sasa the same year, sasa mzee alikuwa anaenda, nilikuwa nimeota the same ndoto.
Mm. Mm.
Naonyeshwa kuna mahali kuna kanyasi kenye kukiwa kumenyesha, kale kanyasi ka kwanza kanameanga.
Mm.
Naona mtoto anatumbukia pale na anapotea. Akapotea mara mbili.
Mm. Mhm.
Sasa sikujua ndoto inamaanisha nini, na sikuelewa, na sikufuatilia, na sikuambia mtu yeyote.
Yes. Mm.
Wakati sasa mzee alipotea,
Mm.
nikaacha kwenda kazi, sasa nishughulikie mzee. Nikatafuta mzee, nikamtafuta, nikamtafuta. The last minute nilimpata City Mortuary.
Ah.
Amekufa after one week.
After how long? Ash. What?
Na saa hiyo nimeachwa na mimba miezi 7.
Mm. Mhm.
Nikampata City Mortuary.
Mhm.
Nikaita wazazi wake, wakakuja, tukaconfirm ni yeye.
Yes. Mhm. Mhm.
Kuconfirm ni yeye, tukapanga mazishi, tukaenda tukazika.
Mhm. Mhm.
Hiyo imeisha hivyo. Nimebaki tena bila nani?
Nini ilimuua haswa?
Mzee nilifuatilia chenye kilimuua, nikaanza kupata private calls threatenings.
Mm. Mm.
Nikiambiwa hata wewe tunakufuata.
Mm.
Sielewi ni nani. Kufuatilia polisi ni pesa zinakuliwa, upati ni nani, up to date sijaipata ni nani.
Mhm. Yes. Mhm.
Lakini sasa nilibadilisha malines na nikakaa na nikaambiwa, nilikuwa nahesabiwa mpaka watoto wako.
Mm.
Hata huyu mtoto wako wa kijana unasema ndio uko na yeye, hata sisi tunafuata huyo, tunazika.
Mhm. Mhm.
Nikatoroka Nairobi nikaenda ushago, nikazalia huko.
Mhm. Yes.
Lakini bado sababu ile kitu inakufuata ya uchawi, uelewi.
Mm.
Maisha ya ushago haikukuwa mazuri kwangu.
Mhm.
Nilikaa miaka 2, mwaka wa 3 nikasema hapana.
Yes. Mm.
Lazima nirudi kwetu, niende nijitafutie.
Yes.
Maisha haikuwa mazuri sana huko.
Mhm.
Ilienda ikaanza ni kama mimi ndio niliua mwanaume, sijui kwenye alikufia.
Mhm.
Ni kama mimi ndio najua chenye kilimuua, sijui.
Mhm.
Kwanza naambiwa vizuri, tumezunguka Mombasa, tumeenda Tanzania, tumefuatilia ni wewe uliua mzee wako.
Mm. Yes.
Sijui chochote. Up to date mahali nimefika sijui chochote.
Mhm. Mm.
Na naambianga ikiwa Mungu, ikiwa mimi najua chenye kilikula mzee wangu, hata mimi nastahili kuwa nimekufa. Ni miaka 17 sasa.
Mhm. Mhm.
Lakini Mungu wako.
Mm.
Wakati wote mnaenda kuonyeshwa hizi mambo zote, usipofuatilia.
Mm.
Mimi nimekwama pale kwa ile kanisa yangu, sitoki, sibanduki.
Yeah, yes. Mm.
Nimekwama kabisa.
Mm.
Lakini Mungu akikupenda na Mungu atake kukuinua na kukutoa kwa shimo, sababu Daudi alililia Mungu akamwambia ako kwa shimo la uterezi.
Mhm. Yes. Yes.
Mungu alimtoa pale. Kwa hivyo Mungu akitaka kukutoa kwa shimo, hakika anakuonyeshanga njia.
Amen. Mm. Yes.
Harakati hiyo ya kusumbukana na maisha, nimesumbukana na maisha sababu kuna kitu nilikwambia tukianza, shetani ako na powerful spirit, sina kumulika.
Mm. Mm. Yeah.
Na shetani kutoka ukizaliwa hivi,
Mm.
kuna mtu anajuanga kusoma mkono wako hivi, anajua huyu atakuwa tajiri, huyu atakuwa maskini.
Mhm. Mm. Mm.
Na anaposoma tu hivi mkono wako ajue wewe utakuwa tajiri, kumbali utakimbizana na maisha na utakimbizana na wachawi na utakimbizana na watu wa kila aina, wote wakufungie njia zako usifanikiwe.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kutoka pale chini mimi nimekuwa nikijua, nilikuwa naambia walimu mi naenda mbali, na ni ukweli nilikuwa niende mbali sana, lakini sababu shetani alikatishia maisha yangu, sijai kufa moyo ati sababu alinikatishia.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Sababu tunaambiwa baraka zako kuna wakati zitafikia, na hata uende miaka ngapi lazima Mungu atakubariki, na hata uzeeke ufike wapi lazima Mungu atakubariki.
Eh, kweli. Mm.
Sababu naona tukiangalia Abraham alikuja kufanikiwa akiwa mzee, kwa hivyo hatujaacha kufanikiwa.
Mm. Yes.
So wakati nang'ang'ana na maisha yangu kutoka sasa Unjaluoni, nikaanza tena kung'ang'ana na maisha huku nje, nilee watoto, ning'ang'ane, napata kazi, yes, inasonga, lakini bado zile pesa sijaitoa kwa mchwa, pesa zikuliwe, shida inatoka huko.
Yes. Yes. Mm. Mhm. Mm.
Tusaidie, hawaoni kwanza kama hii ni mjane, hawaoni niko na watoto, lakini tutumie, na usipotuma ni shida.
Mhm. Mm. Yes.
Ukienda kukaa pale nyumbani ni kwenu, ati sababu uko na shida, sasa ndio mbaya zaidi.
Mhm.
Unakaa hapa, watoto unawapea nini, sijui nini. Sasa hata uonekani kama we ni mtoto bado.
Yes.
Lazima pesa utoe.
Yes.
Utatoa wapi?
Mm.
Ni lazima ufanye kazi. Nimeng'ang'ana maisha yangu, nikalea watoto hao wawili wa Kikuyu.
Yes.
Nikalea wakamaliza form 4.
Mm.
Hawakusonga mbele hapo, sababu sina pesa mbele hapo.
Yes. Yes.
Hao wakaingia, wakakwama kwa maisha yao na hapo.
Mm.
Lakini hawakuniaibisha, wamekuja tu kuoleka wakiwa wametimiza umri wa kuoleka.
Mm. Mm.
Lakini bado maisha yao bado haijasonga.
Mhm.
Ning'ang'ane sasa na Tumunjaluo, nimelea, nimelea, nimeng'ang'ana, sijafungua macho.
Mm. Mm. Mm.
Lakini siku moja Mungu aliniongelelea.
Mm.
Akaniongelesha, akaanza sasa kunitumia ndoto zikifuatana zenye zilinisukuma sasa mpaka niokoke, nijue Mungu ni nani na nitoke kwa ile shimo niliingizwa.
Mm. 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 Before wakoko ulikuwa unaniambia mlikuwa mnaua manyoka sijui nini.
Manyoka ziko hivi nazo, wakati mko pale nyumbani, yani mko na shughuli zenu, mumekaa hivi, mnaona nyoka ni hii inakuja.
Mm. Eh.
Nyoka inakuja vizuri, na sisi wa Kamba huwa tuna belief nyoka haikuumi ukiwa njarogwa.
Mm. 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 Yes.
Nyoka ikuumi ukiwa njarogwa na hiyo nyoka ikuume.
Mm. Mhm.
So wakati ule nyoka inakuja, mnachukua miti mchape, muue.
Mm. Mm. Mm.
Iko hapa hakuna nyasi.
Unaiona hapo kwa miguu?
Unaiyo hapa hakuna nyasi. Hapa ndio hii nyoka sasa tuchape.
Eh. Eh.
Inapotea na inapotea. Na inapotea.
Kupotea aje? Inakimbia ama inaenda aje?
Uoni mahali imeenda imepotea, itakimbia wapi hapa?
Na saa hiyo umeshaiua ama bado?
Au njaua nyoka sasa umechukua mti uchape, inapotea na inapotea. Na inapotea.
Eh.
Kwa hivyo shetani anatumika na njia nyingi. Anaweza kuja na njia ya nyoka, anaweza kuja na njia ya chura.
Mm. Mhm. Yes. Eh.
Sasa hiyo kitu tumeshuhudia kwetu.
Mhm.
Chura inakuja kwa ile nyungu mnaekanga maji chini inaingia hapo.
Mm.
Hiyo chura imeingililia wapi? Na hiyo kitu imeshika kabisa hivi.
Eh.
Imeshika, imeingililia wapi? Chura inalia hapo, inalia hapo, mkienda kuua, mumeua, kesho mnapata ingine pale.
Ai.
Na sababu ya kukosa kufunguka na kukosa kujua Mungu ni nani, sisi tunatumikia dini, haungeelewa ni nini.
Mm. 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 Yes.
Nyoka, chura umeua. Sasa hiyo umeua hiyo, umeua chura haiwezi karuka, munaua.
Hapo kwa nyungu hapa. Eh. Eh.
Kesho unapata ingine inalilia hapo. Imetoka wapi?
Ilikuwanga chura ya kawaida, nyoka za kawaida ama ilikuwanga ni nini?
Sisi hatukuja kuelewa.
Eh.
Lakini sasa wakati nilianza kufunguka, mimi ndio nilianza kufungua watu macho, nikawaambia hapa kuko hivi na hapa kuko hivi.
Mm. Mm. Yes.
Sababu umelala usiku unaona Mbuzi.
Mm.
Ushaona mbuzi imepanda mti?
Mhm.
Unaona mbuzi imepanda kwa mti na kuku na ng'ombe.
Eh.
Zinasunguka hivi, zinapanda ikifika kwa branch inarudi hivi.
Nikuulize, kuku na mbuzi na ng'ombe zinapanda kwa mti?
Inapanda, inarudi. Kwa mti kwa juu. Na mti ilikuwa nyuma ya nyumba yetu.
Eh. Yes.
Sasa mimi nikapigia mamangu simu siku moja nikamuuliza, "Mamu, hapo nyuma ya nyumba kuna mti inakaa hivi?"
Yes. Eh.
Akaniambia eh. Na mbona hiyo mti ninaona ng'ombe na mbuzi na kuku
Mhm. Yes. Mhm. Ikiwa juu ya mti.
ikiwa juu ya mti.
Mhm.
Hivyo nakwambia kitu nimeshuhudia, sababu kwetu sahii hakuna mbuzi.
Eh.
Ziliisha.
Wa.
Na zilikuwa zinaisha hivyo, mbuzi inakufa. Inakufa bure tu, haijakonjeka, unakuta mbuzi ya asubuhi imekufa.
Eh. Mhm. Eh. What?
Kuku tunajaribu, lakini mbuzi hakuna, hakuna ng'ombe kwetu saa hii.
Eh. Mhm. Mhm.
Lakini nikaambia mamangu, mtajua Mungu yuko.
Mm.
Hii mti iko kwa mpaka, lakini sasa ikiwa kwa mpaka, mwenyewe alisema mti iko kwake, tukamwambia kate, akasema akate.
Mm. Eh. Mm.
Lakini nilimwambia Mungu yuko, sababu atakata hata akiwa hajaambiwa akate.
Yes.
Tulikaa, tukakaa tu, mimi niko kwa maombi.
Mm.
After sasa kuokoka, niko kwa maombi.
Eh. Eh.
Niko kwa maombi, nikaenda nyumbani. Hiyo mti nikaenda nikamwagilia mafuta.
Mm. Mm.
Hapo tu chini.
Mm.
Na nikaambia Mungu, sasa unatuambia katika Exodus 14 kuna mstari inatuambia tunyamaze, Mungu mwenyewe atupiganie.
Mm. Yes.
Mwenyewe alitoka from nowhere akakuja akakata mti.
Mwenyewe tu.
Mwenyewe tu sasa alikuwa anasema iko kwake, sisi hatukung'ang'ana nayo. Sasa anasema iko kwa mpaka.
Mm.
Lakini sasa ikiwa kwa mpaka iko kwetu, haiko huko kwake.
Okay.
Iko mahali nyuma ya nyumba yetu.
Ah. Mhm.
Alikuja tu yeye mwenyewe. Nilistukia hata ni mimi niliwauliza na ile mti ilienda wapi?
Mm.
Wakaniambia ilichomwa makaa.
Na hapa hizi nyoka zikikuja, zilikuwa zinakuja aina gani ama zilikuwa zinakuja type gani?
Kuna nyoka za Ukambani zinakuanga black, refu, nono.
Mhm.
Zinakuanga hivyo. Unaiona hivi huwezi ukaingoja, ni kama ile mti nono hivyo. Na inakuja mpaka ile imelala hiyo.
Mti yenye imelala ama yenye imesimama? Nyoka aina hiyo, size hiyo.
Ziko nyingi
Si hizo ni za kumeza watu. Hiyo size.
ni ya kumeza. Lakini kwetu nyoka ziko nyingi. So huwezi ukatofautisha ile imetumwa na ile haijatumwa.
Mhm. Oh.
Lakini sababu ikiwa si ya kutumwa mtaua. Lakini ikiwa ni ya kutumwa mtaiua.
Oh. Oh.
Itapotea tu hivi kichini chini na ipotee na ipotee kabisa.
Mhm.
Lakini ikiwa ni isiyo ya kutumwa, hata iendi, mtagonga tu muue.
Eh. Mhm.
So I think kila mtu anapigananga na ile kitu iko karibu na kwao. So kwetu kunapigana na hizo nyoka, chura na panya.
Eh. Mm. Sasa panya inakuja, okay, ni kitu imetumwa lakini inakuja in form of panya ama chura.
Panya ya inakuja kama panya. Sababu sasa nikirudia katika maisha mzee wangu ndio akufe the same week.
Yes.
Tulikuwa Friday, tumetoka kazi.
Eh. Yes.
Yeye ndiye alikuwa anafika mbele yangu, akakaa kwa kitanda.
Mm.
Na mimi nikakuja nikapata amepika chai, nikakaa kwa kitanda.
Mhm. Eh.
Tukaanza kukunywa chai, tuko na tu story.
Eh.
Nasikia kitu inanishika.
Mm.
Naangalia naona nilikuwa nimeanika kikoi kwa pasia.
Eh.
Nikaa kikoi, natoa. Mara ya pili nikapanya.
Mm. Ah.
Hapa
Kalitoka wapi?
sijui, sikuelewa, sikujua.
Eh. Eh.
Sasa nikamwambia hii ni nini iko hapa? Wakati aliona nipanya, yeye aliruka akakimbia nje.
Eh. Aiyo.
Tulisaidiwa na jirani, akafikiria ni nyoka tumeona na nipanya, tunaogopa.
Mm. Akatoka mbio.
Akatoka mbio.
Eh.
Alikufa hiyo Sunday, tulikuwa Friday, alikufa hiyo Sunday.
But panya ilikuwa kwako, haikuwa kwake.
Sasa hatujui vile ilikuwa imetumwa na ilikuwa inafanya nini kwa mgongo yangu. Alikufa hivyo.
What?
Mzee wangu alikufa hivyo from nowhere, hatukujua ni kuwa vile wakati tulimpata mochari hakuna mahali alikuwa amegongwa, hakuna mahali alikuwa ameumizwa, lakini mzee alikufa kitu.
After hiyo panya imekuja kwenu.
Panya ilikuwa Friday, tukashinda Saturday, akakufa Sunday. Na hakuwa mgonjwa, hakuuawa, hatujui ni kuuawa, hatujui kulienda aje mpaka leo hii.
Oh my God. Swali ni, panya ilikuwa kwa mgongo yako, haikuwa kwake, mbona ya akufe?
Haikuwa kwake. Mimi si sasa hapo ndio sikuelewa, lakini panya inafanya nini kwa mgongo?
Eh?
Imetoka wapi kwa mgongo panya?
Na hapo ndani hakukuanga na panya.
Sikuwa nimewahi ona panya kwa nyumba.
Hiyo ni majini hata sio panya.
Sababu niliita njira, nilipiga nduru.
Eh,
Sasa yeye wakati badala nitoe alikimbia.
yes.
Badala nitoe alikimbia naye nikapiga nduru, jirani akaingia.
Eh.
Anambeba mti auwe akifikiria ni kitu kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Akatuuliza all the way, nyinyi mnaogopa panya?
Mm.
Nikamwambia hata ninashindwa sababu imenipanda kwa mgongo na imetoka wapi?
Kwa mgongo. Alafu after sasa after ameenda nje, manaibu amekuja,
Hata ni jirani moja tu tulikutana naye kwa mimi sikuiona tena.
ilisimama tena ama ilienda? Eish.
Hata sikuifuatilia sababu sikuiona.
Eish.
Utaifuatilia wapi? Sikuiona.
Mm.
So wachawi wanatumia vitu nyingi.
Mm.
Nyoka, panya, chura, cockroaches, sitawamaliza tu kitu elewi.
Mhm. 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 Mm.
Lakini ukishaokoka ujue Mungu, uwe mwenyewe hata mwenyewe unajipigania mwenyewe kupitia maombi.
Mhm.
Unajua hii kitu ikikuja nitaichukua na uzito hii.
Eh.
Hii ikikuja nitaichukua na uzito huu.
Mm.
Hii ikikuja nitaichukua na uzito huu.
Mm. Mm. Yeah.
Sababu hata hizi tunazihitaji, hizi kunguni zingine hazikuangi za kawaida.
Mm. Aje.
Kunguni haikuangi ya kawaida pia.
Zote ama kuna zile zile za kawaida?
Kunguni ukiona umepiga dawa na haziishi, ingia kwa magoti.
Eh.
Nakwambia vitu nimepitia. Sisemi kitu sijapitia.
Hii kunguni ya kawaida tu.
Kunguni hivi. Maisha yangu sikuwa nimeiona kunguni.
Eh.
Nilikuja kuona kunguni 2016.
Mm.
Maisha yangu yote sikuwa nimeiona kunguni na nikafikiria ni za kawaida.
Mm. Mm. So zinakuja kama nini, zifanye nini?
Kitu yote inakunyonya damu, kitu yote inakula kitu inaisha kama mchwa ama mende.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ni vitu zimetumwa zikumalizie yani pesa yako ama ikumalizie afya yako.
Oh, ukipiga dawa na ziendi, hizo zimetumwa.
Zimetumwa. Sababu nilipiga ndawa mpaka nikaita wale watu wa fumigation.
Eh.
Nilikutumia over 10,000 kwa nyumba.
Wa.
Na hasikuja kuisha, nilikuja kuhama na nikauza hizo vitu nikambaki, nikaanza kuweka mattress chini.
Wa.
Kila kitu kwa nyumba. Hiyo ni kusema aje, kukurudisha tena umaskini.
Yeah.
Unakubali?
So damu yako wananyonya, wamekuja kunyonya damu yako.
Kwanza hata kwa kitanda yangu haikukua. Ya watoto.
What?
Ya watoto na kwa ukuta, kitanda yangu haikuwa hata mahali hivi. Na hizo vitanda nimeweka hivi, zimeshikana hivi, ya watoto ina cross hivi, yangu ina cross hivi, zimeshikana hivi.
Yes. Yes.
So zinastahili kuwa zinapita, lakini hakuna.
Mm.
Yangu nilimbomwanisha hakuna. Ya watoto nikatoa nikatupa kwa ngorofa juu ikae huko.
Mm.
Lakini kwa nyumba zikakuwa ndio worst.
Mhm.
Sasa ilibidi niuze hizo vitu zote.
Mm.
Nianze maisha upya.
Yeah.
So ile mambo tunapita, bwana wangu wa pili naye akakufa hivyo.
Bwana yako ya pili akakufa. Mhm.
Nikaanza tena shida tena.
Mm.
Ning'ang'ane tena shida. Sasa watoto wameongezeka, wamefika wangapi?
Watano. Kai.
Niliacha na wawili, sasa nimeongeza wangapi?
Eh. Watatu.
Niko na watano.
Wa.
Tung'ang'ane na maisha sasa.
Eh, eh.
Tung'ang'ane na maisha. Bado hata sijui kama watu, by the way nilikuwa nasema watu wanajifanyanga ni kuokoka.
Mm. Mhm.
Hiyo ni msemo.
Eh.
Ha, huyu anajifanyanga ameokoka.
Yes.
Wokovu mgani?
Mm.
Lakini ile siku utapatwa kama Sauli, umbadilishiwe jina, ndio utajua wokovu ni nini.
Mm. Eh. Yes.
Harakati sasa tuingie kwa ndoto sasa, sianze kunifungua akili.
Yes.
Nikaota ndoto ya kwanza.
Eh.
Vile nikaota sister yangu akiwa mgonjwa.
Yes. Mm.
Sister yangu akagonjeka, akagonjeka. Sasa before waniambie nilikuwa nimeota ndoto.
Eh.
Sasa vile waliona sister yangu anagonjeka sana, wakanipigia simu.
Mm.
Mamangu akanipigia simu akaniambia, unajua fulani amegonjeka last month.
Mm.
Alifika mahali akamwaga damu, akamwaga damu, akamwaga damu.
Mm.
Akachange akakaa black, wakapeleka hosi.
Mm.
Akaenda akapewa dawa akakuja. The following month the same time akamwa, na nilikuwa tu nimeota. Nikawaambia hapana, wacheni niwaombee. Sijaokoka, lakini wacheni niwaombee. Nikawaombea, nikawaombea, nikawaombea. Asubuhi wakaniambia ameamka akiwa mzuri.
Mm.
Nikamwambia mnajua kuna kitu hapa kinaendelea. Mamangu ananiambia nini hiyo?
Mm.
Nikamwambia basi chukueni ile maji yenu ya baraka.
Mhm.
Mumpe akunywe na aoge.
Mm.
Sasa unajua bado niko na ile undini.
Eh.
Wakaogea, yes, lakini niliwaombea na akafanikiwa akapona.
Mm. Mm.
Tukaendelea. Hii ingine sasa ndio ilinitisha zaidi.
Mhm.
Wakati niliona brother yangu amegongwa, na ndio tunajua ndiye brother yetu.
Eh. Eh.
Amegongwa damu yote tu inatiririka hivi.
Eh.
He, niliambia Mungu hapana, nifungue macho sasa. Ndipo sasa nilikutana na mchungaji.
Mhm.
Mchungaji tukaenda tukaomba, na akaniambia kesho yake nataka uniambie ile ndoto umeota.
Yeah. Yes.
Tukaomba na mchungaji, sijamwambia nimeokoka, sikukumbali wakati huo.
Mm. Mm.
Tukaomba, nikarudi kwa nyumba, nikaota ndoto ingine.
Mm.
Sasa nimekutana na bweha.
Eh.
Bweha nilikuwa sasa naona nimeenda mahali huko kwa kina maanti zangu, nimekaa nje na kuna sikuwa nimekaa, nilikuwa sasa, by the way ilikuwa area kama hii, kuna kamto hivi na kuna ng'ambo ile na kwetu kwa andini hapa.
Mm. Mm. Mm.
So nilikutana na mbweha nikiwa ile ng'ambo ile, na ikanikimbiza sana, nikakuja haikunishika, nikakimbia, na nikikuja kufika nje nikakuta mahali alikuwa ameweka kuni.
Mhm.
Nikachukua ile kikuni sasa, nikaiambia kuja nichape.
Yes.
Sasa wakati ilikuja sasa imetoa meno yote nje iniume, nilichapa na nikaichapa ikaanguka hapo ikakufa.
Mhm. Hiyo ni kwa ndoto.
Kwa ndoto sasa.
Mm.
Asubuhi mchungaji akanipigia simu akaniuliza, uliona nini?
Mm.
Nikamuelezea ndoto, akaniambia hiyo ni ushindi na unastahili uokoke.
Mm.
Nikamwambia niko tayari.
Yes.
Niko tayari kufanya nini?
Mm.
Kuokoka.
Yeah.
Sababu nimepita mapito nyingi.
Yes.
Na ndio nimejua kumbe watu huwa wanaokoka. Si mimi nilikuwa nafikiri watu ni kujiwekelea, wanajiwekeleanga wameokoka.
Eh. Mm.
Wakati huo sasa nilishinda hii nini mbweha kukufa.
Mm. Mm.
Sasa ushindi ulipatikana wa ile vita iko pale kwetu.
Mhm. Mm.
Ushindi umepatikana sababu tulikuwa tunapigania shamba.
Yes. Mm.
Na hii shamba sasa ndio ilikuwa inataka itumalize ndio tuache.
Mm.
Lakini wakati Mungu aliendelea kunifungulia hizi njia na ndoto, nikapata ushindi, ndio nilifunguka akili nikajua kumbe hapa kuna vita ya shamba. Na nilikuwa tu nasema wanaongea hivyo na wataachana nazo.
Mhm. Mm.
Wanaongea hivyo na wanaachana nazo. Vita ilianza ya Kimboma haikuwa vita ya kawaida, sababu ilikuwa vita ya shamba na sisi hatujui, na hawajai jitokeza waseme ni shamba wanataka.
Okay. Mm.
So badala walikuwa wanaona wazazi wetu wanaenda kuisha sababu ya chang'aa, watakufa, waache watoto, watoto watawaweza na nini
Mhm. Mm.
na kuwaua na njia tofauti.
Mm. Yes.
Lakini wakati Mungu alinionyesha hii ndoto, ndio ilifunguka, naye vita za shamba sasa zikaanza vizuri sasa.
Mhm.
Ati oh, hii shamba tunastahili tungawane watu, na waliweka mipaka tayari, walikuja wakangawa.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini sababu ilikuwa na laana ya nyanya yangu, mtu alikuwa akiweka mpaka, kuna mama alikufa sababu hiyo shamba. Kuna baba alifunjikia miguu hapo sababu hiyo shamba.
Ish. Mhm.
Lakini wakaenda wakaanza vita sasa, wakaweka watoto wao wapigane na wazazi wetu.
Yes.
Sababu watoto wao ni lika ya kina baba yangu.
Mm.
Wakawaweka wapigane na wazazi wetu.
Yes.
Sababu sisi hatutawatetea.
Mm.
Lakini na yeye Mungu anatumianga ule mtu mnafikirianga ndiye weak, ndiye anatumikanga kuinua mahali.
Mm. Yes.
Sababu sisi ni wasichana, singetumika, kuna wanaume, lakini Mungu alitumia.
Yes. Mhm. Yeah.
Nikaenda nyumbani nikaambia baba kuko hivi na hivi na hivi.
Mm.
Hii shamba niliona bradhangu anapigiwa kule, akaumizwa kabisa uso.
Mm.
Lakini wenye walimpiga walishikwa.
Mm.
Hatukuenda miezi kadhaa, jamaa moja alishikwa na akafungiwa.
Mm. Mhm.
Hata hiyo kesi haijaisha mpaka wa leo hii.
Mhm.
Lakini walikuja familia ikang'ang'ana ikamtoa, ana kesi akiwa nje.
Mm.
Sasa nilionyeshwa maneno ya shamba, nikaenda nikaambia babangu, nikamuuliza nyinyi mmepanga aje? Akaniambia kile iko hii shamba tuliachiwa na wazazi, lakini mimi sitakubali iende.
Yes. Yes.
Mamangu akamwambia hapana, hii shamba kumbali ingawe, kila mtu achukue share yake, sababu kila mtu atapata eka 2, tuuze tuhame huku, sababu huku mimi pia kumenichokesha.
Mm. Mm. Yes.
Sasa wameanza kufunguka macho. Hii shamba imenichokesha, hata mimi nastahili nihame wapi? Nihame.
Mm.
Baba anamwambia shamba ya urithi haiuzangwi, na mimi najua kaburi yangu iko wapi?
Yes.
Iko hapa.
Mm. Yes.
Tumeng'ang'ana, nikaambia mamangu relax. Mungu huwa anatenda.
Yeah.
Mamangu bado hajaamini.
Mm.
Mungu anatenda, kanisa anatenda nini? Nikamwambia ngoja Mungu mwenyewe atende.
Mm.
Na ikiwa alisema hii shamba itaenda, itaenda. Na ikiwa alisema haitaenda, haitaenda.
Mm. Yes.
Na mimi niko na ushuarity kabisa, sababu hizo makaratasi zote nimeziona, hii shamba hakuna mahali inaenda.
Mm. Mhm.
Lakini sababu ya kuingia sasa kwa maombi, fasting, praying, kila kitu na fasting na funga na Ninaomba zaidi nikililia pale kwetu, sababu tayari tushaingizwa mahali hatuwezi tukajitoa, na tumeingizwa wakati huo hatuna pesa, ati hata tukiambiwa hapa tutoke tutaenda wapi?
Mm. Mm. Yes.
Babangu amezeeka, hakuna mahali sasa tunaweza enda.
Mm. Mm.
Mamangu ndio huyo sasa ndiye tunapea pressure.
Mhm.
Nikawaambia vumilieni, sababu hii shamba najua hakuna mahali itaenda, na niko tayari najua hakuna mahali itaenda, watang'ang'ana na watafika mwisho.
Mm. Yes. Mhm.
Sasa tuanze kupigana sasa na shamba. Wakati tuanza kupigana na shamba sasa ndio nilikuwa naonyeshwa hizo mbuzi zinapanda miti.
Yeah. Mhm. Eh.
Ndoto sasa zinakuja, zinapanda miti, zinateremka, zinashuka, sijui nini.
Eh. Eh. Mm.
Wacha maugonjwa kwetu sasa izidi, sababu sasa shetani ameona hapa umejihami.
Yes. Mm.
Shetani akiona umejihami analetanga mambo mengi sana.
Yes.
Babangu akakuja akakonjeka kifua.
Mm.
Hospitali miaka 2.
Mm.
Haonekani ugonjwa, haonekani ni asthma, si ati ambiwi ni wapi.
Yes. Mm.
Ikafika mahali nikauliza baba, ni maini unatuficha? Sababu amefika mahali akanona na akakuwa mweusi kabisa.
Mm.
Anaongea na kasauti kapale hivi. Ni maini ama ni wapi na umetuficha ndio tusistuke, tuko tayari kukutibu.
Mm. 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 Mm.
Baba akaniambia hapana, ugonjwa ipatikani.
Mm.
Nikamwambia fanya hivi mzee, kuja Nairobi, mimi naomba na wewe tu.
Mm. Mm. Yes.
Nikaita mchungaji fulani akakuja, tukaombea mzee asubuhi mapema.
Mm.
Tukamuombea sana, tukaomba tukaomba tukaomba, na nikampea 5,000, nikamwambia nataka upite afya center upimwe hiyo kifua tena.
Mm.
Kuna mahali nilikuwa nimeambililiwa, lakini mimi nilimwambililia sijaienda ni wapi.
Mm.
Enda upimwe hiyo kifua. Babangu asubuhi akaniambia hata nimepona. Pesa akaweka kwa mfuko akaenda ushago.
Mhm.
Alikuwa amekuja na mama, wakaenda ushago.
Mm.
After 2 months akasikia ile kifua tena, akaenda hosi akapimwa, sasa akapatikana ugonjwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Through maombi akapatikana ugonjwa, akatibiwa ikapona.
Yeah. Yes. Mm.
Kakaa nyumbani. Mamangu naye ameingiana na arthritis.
Mm.
Ameingiana sijui na cervical cancer.
Mhm.
Lakini tunaambiwa ina uwezekano.
Mm.
Hizo vitu zote zinataka operation.
Mhm.
Ni pesa inakuliwa na mchwa.
Mm. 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 Mm.
Pesa bado inakuliwa na hakuna mahali shilingi mtaweka.
Nyamuchwa. Yes.
Hakuna hivi.
Yes.
Huyu anatoa, huyu anatoa, huyu anatoa, mpaka tunakosania pale sababu ya kutoa pesa.
Mhm. Yes.
We umetoa ngapi? Na we umetoa, na tuko na watoto secondary.
Wow.
Tuko na watoto wapi? Secondary.
Secondary.
So unatoa shule hapa. Huku unafinywa ni maugonjwa. Ukikimbia hivi, hii inatakikana hivi. Mamangu akafanyiwa operation ya kwanza ya arthritis.
Mm.
Ikakuja ikapona. After arthritis ndio tuelekea cervical cancer. Tunafanya hizo operation zote. Harakati ile ya kufanya hizo maoperation ndio ujue Mungu akiamua kukubariki huwa anakubariki na atakangi kujua uko kwa situation gani.
Mhm.
Nimeenda nimembukia clinic na tukarudi.
Mm.
Before tuende tukubuku clinic hiyo asubuhi tukiamka tukapigiwa simu.
Yes.
Auntie ameaga, mkubwa wa babangu.
Mm.
Nikamwambia haina shida, tutaenda tubuku clinic sababu ulikuwa ufanyiwe operation kesho hautaifanyiwa.
Mm.
Sasa ukifanyiwa tutaenda mazishi na si ya haraka, haina shida.
Mm.
Tukaenda tukabook clinic, tukaachania Thika. Nikamwambia we enda nyumbani na mimi nirudi Nairobi, alafu next week tunakuja mazishi.
Mm.
Tukitoka mazishi tutarudi kuja ufanyiwe operation. Tuone vile shetani naye anafanyanga kazi.
Mm.
Mvua nayo iambiwe inyeshe, ile hamuwezi kuenda mahali.
Yes. Yes.
Mvua ikanyesha wakati tunaenda kuzika auntie, mvua ilikuwa nyingi sana. Tukazika auntie. Tukitoka hapa tukazike auntie usiku. Tuamke kesho, ilikuwa Monday usiku, tuamke kesho tukuzika auntie, babangu ameaga.
Hey.
Hakuwa mgonjwa mahali.
Wow.
Hakuwa mahali inamuuma.
Mm.
Alienda kulala, amke asubuhi akazike dada yake.
Mm.
Babangu aliaga usiku tukielekea saa 7 usiku. Sisi hatujatoka huku. Tunapigiwa simu huku kumeharibika. Na before hiyo asubuhi nilikuwa nimepigiwa simu kutoka nyumbani.
Mhm. Mhm.
Fanya hivi, ombea brother yako ni mgonjwa sana na tunataka kumpeleka hospitali. Nikauliza mnampeleka hospitali wapi?
Mhm.
Tunampeleka health center. Nikamwambia hapana, msimpeleke health center sababu ikiwa ni hiyo tumbo na imemuuma siku kadhaa, pelekeni hospitali kubwa.
Mm.
Tutatoa pesa wapi? Mama, chukua zile pesa ulikuwa umeweka sababu we yako si ya haraka na ikuumi.
Mm. Mm.
Huyu jamaa kwanza aende hospitali.
Yes.
Ile miujiza tu ya Mungu, mtu akakuja ananunua miti ya mbao nyumbani.
Mm.
Babangu akamwambia enda ukate miti pale chini. Miti ilikuwa ya 9,000.
Mm.
Akakatiwa miti ya 9,000. Akarudi babangu akaambia mamangu, shika hizi pesa, peleka kijana wako hospitali.
Yes.
Alipewa tu yote, kijana akashughulikiwa. Walimpeleka ile health center, nilikataa. Na nilikuwa nimewaambia wasimpeleke.
Mhm.
So wakati nilipata simu usiku, nikaambiwa kumeharibika, akili iligonga brother ndiye ameaga.
Ameaga. Mm.
Nikakata hiyo simu kwanza, sikuambiwa ni nini. Nikarudi nikasema kwa nini nimekata hii simu, acha nipige nijue ni nini.
Yes.
Kapiga simu, kaambiwa hata mzee amelala hivyo na amenyamaza na haongei na ameisha.
Yes.
Nikawaambia, nikasema hata hiyo si ngumu, niwaambie tu Mungu asante sababu hajasumbua watu, hajagonjeka, atumalizie pesa, amelala tu, kwa hivyo ameenda na amani.
Mm. Mm. Mm.
Na nikaomba sana, nikaomba sana saa hiyo ndio nipigie wale wengine simu, mimi ndio nilipigiwa wa kwanza.
Mhm. Mhm.
Nikawaambia, hai Mungu, huyu mzee naona tu ni kama amekuja mikononi mwako salama.
Mm.
Nikaanza kupigia wengine simu, wananiuliza unaota ni saa ngapi wewe?
Mhm.
Unaota wewe? Nikamwambia sikuota, ni story ya ukweli.
Yes.
Kumaliza ile story, kuwapigia masista zangu wenye hawakuwa wameenda wote, wenye tuko huku Nairobi hawakuwa wameenda, nikaweka kwa group sasa, nikapost kwa group ya familia yenye sasa ilikuwa kwa matanga ya anti, tukiamka kesho kuzika.
Mm. Yes. Mhm.
Nikawapostia wote, wakaulizana ati, nikawaambia hivyo ndio kumeenda na ameenda salama na tayari amefikishwa mochari.
Eh.
Si walikimbiza na ngari wakifikiria ni vile mtu analalanga.
Mm. Mm.
Washamfikisha within 30 minutes alikuwa ashafika.
Mm. Mhm.
Nikawakonfirmia, nikamwambia hata ako mochari saa hii amelala hapo na dada yake.
Mhm.
Mochari ni moja, amelala na dada yake.
Eh.
Asubuhi si tukaenda tukazika anti, tukarudi nyumbani. Ndio shetani atuonyeshe bado hatujui kuomba. Hapo ndio kulikuwa kizaazaa. Tumekuja nyumbani vizuri, tumepitia tukiona bradhangu, tukakuja nyumbani tukalala. Asubuhi tunakunywa kachai, turudi Nairobi tukuje kujipanga kwenda kutayarisha mazishi ya mzee. Ya mzee.
Mhm. Yes.
Bibi yake na yeye ndio huyu mbio. Nikamuuliza, mbona huonekani ukiwa sawa? Mumeamka aje lakini?
Mm.
Akatuambia hata sio kuzuri.
Mm.
Brother yenu ni kama ameenda.
Eh.
Nikamuuliza ati, ni mimi ndiye aliniambia ati sasa hiyo machozi ikapita.
Yes.
Akapita nyuma ya nyumba na mimi nikapita nyuma nyingine, tukaenda kukutania kwake. Hao wengine vile waliona hivyo wote wakaachilia chai na wakanifuata mbio.
Mm.
Lakini Mungu anatenda.
Mm.
Tuliomba, huyu mwanaume akakaa chini.
Eh.
Akakaa hivi chini kwa kitanda. Uombe Kimasai, uombe Kikamba, uombe nini, ilikuwa tu ni nduru na maombi. For 1 hour hakuna mwenye alitayarisha yule mwingine. Roho alikuwa anakushukia peke yako.
Mm.
Tuliomba, tukaomba, tukaomba. Mamangu sasa ameshikwa ni kitu hata hatuelewi. Sasa tunaona yeye ndiye ataenda.
Mm.
Amepoteza mzee, ni kijana yake ndio huyu.
Yes.
Tuliomba Mungu akatuhurumia na tukamwambia tuko tayari kuzika mtu mwingine.
Mm.
Kwa hivyo unaweza funja anga, unaifunja vizuri.
Mliomba mpaka akakaa.
Akakaa chini na
Na alikuwa amekufa kabisa kabisa ama ilikuwa ile ya kupoteza fahamu?
brother alikuwa amekufa.
What? Alikuwa ameuliwa kiuchawi ama alikuwa ameuliwa na nini?
Ni kiuchawi, sababu huyo ni mwingine sasa ndiye kwanza anapinganga sana hiyo shamba.
Oh.
Na ni kama walikuwa wamalizwe wote, ndio sasa shamba ingawe vizuri.
Oh. Nyinyi mkaomba akafufuka.
Brother akakaa chini hivi kwa kitanda.
Ish. Wow.
Nikamuuliza ni nini? Sikuwa nimekula. Huku umekula na njana, mimi ndio niliacha nimekupikia.
Eh.
Jioni hiyo jioni. Mimi ndio niliacha chakula ikipikwa hapo akule. Na nilikuwa nimekaa na hivi tukipiga story. Nikamuuliza ni wapi na wapi unasikia? Akanielezea, nikamwambia fanya hivi. Alikuwa ni hao watu wa kule zile matawi. Achana na hizo matawi. Akaniambia hata niliacha, nikamwambia hizo matawi ndio zinakusumbua. Na sisi tukaenda na tukalala vizuri na tukaamka. Sasa asubuhi ndio bibi yake alikuja mara mbili. Ya pili ndio nilisense, nikamuuliza wewe uko sawa? Ya kwanza hataki kutuambia. Akakuja ati anaomba kiberiti. Ameruka wapi?
Ish.
Ameruka nyumba ngapi ndiye akuja nyumbani kuomba kiberiti?
Mhm.
Ameacha kwa ango hapo na ango vijana wake wote wameoa na wako hapo. Ameruka huko kote anakuja mpaka kwetu na ni mbali.
Mhm.
Anakujia kiberiti, nikamwambia uko sawa wewe? Ya pili sasa ndio nilimuuliza uko sawa wewe? Akaniambia hapana. Brother yenu kama yuko.
Mm.
Hakumaliza hivyo machozi kafika hapa.
Mm.
Nikachomoka. Niliachilia, hakuna mtu niliita. Niliachilia. Vile waliona ile mbio tulienda wote wakatufuata.
Yes.
Tuliomba mwanaume akakaa chini.
Mm. After alikuwa amerogwa akakufa. Nyinyi mkaomba akaamuka.
Akae.
Tukaambia Mungu hatuko ready kuzika mtu mwingine. Ule mmoja amelala hivyo na ameenda. Sasa huyu mwingine naye anamfuata tuzike kaburi mbili siku moja. Mungu hiyo haikubaliki. Na tukakataa na tukakataa na tukakataa, na nikaambia Mungu, mimi mwenyewe nakumbuka niliambia Mungu hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Mhm.
Hatuko tayari kulea watoto
Mm.
baba yao akiwa tu ati ameenda hivyo kitu hatuelewi.
Yes.
Babangu tumekubali aende sababu hana mtoto analea. Sisi ni watu wazima, lakini huyu hatutakubali.
Mm. Yes.
Na tukalia sana, tukalia tukalia kila mtu kivyake. After sasa kumaliza kulia, sistangu mwingine akaomba, akasema sasa tuombe sasa wote pamoja.
Mm.
Tukaomba, bradhangu tukamkumbalisha aokoke whatever. Akatubu kila kitu. Sasa anaongea kama mwanaume.
Mm.
Kumaliza tukasema lazima aende hospitali.
Yes.
Sasa hiyo jioni sister yangu mwenye ananifuata sasa yeye ndiye alimpeleka hospitali.
Yes.
Akaenda akapatikana amefungwa intestines.
Mhm.
Haiendi, akatolewa hiyo. Unaona sasa tuko na msiba, huyu amelala hospitali tayari, hiyo ni pesa.
Mm.
Mamangu anangojea kwenda hospitali. Lakini nakwambia Mungu ni wa maajabu, sababu alitupigania hiyo yote. Hatuna ndeni kwa mtu, tulizika mzee vizuri. Na before kwanza tumzike sasa ndio kukaambiwa kunyeshe vizuri, hakuna njia inapitika.
We. Mhm.
Mwili ulikuwa una ngari ilikuwa inainuliwa na wanaume, inasongeshwa, inavukishwa hivi.
Eh. Eh. Wa.
Eh?
Mm.
Tuliona maajabu.
Mm.
Nyinyi mnasemanga mmekutana na mambo.
Hakuna gari kuenda.
Hakuna ngari kuenda, ni inabebwa, lakini mwili mahali inastahili kuja na 30 minutes ilikuja na 3 hours ndio ikafika nyumbani.
Hadi inabebwa. Yes. Mhm.
Tulikuwa tuna mwili inafika saa 8 badala ya saa 4.
Mm. Mhm.
Ilifika saa 8, lakini Mungu ni mkuu.
Mhm. Mm.
Tukafanikisha mazishi ikaisha, tukafanikisha bradhangu akatoka hospitali, lakini Mungu akatuambia bado nitawapigania na mtakubali nitawapigania.
Mm. Mhm.
Mamangu ile pesa alikuwa ameitishwa, nilipigiwa simu asubuhi nikaulizwa umepeleka mama hospitali? Nikamwambia bado tunang'ang'ana tupate pesa ya kumpeleka. Nikaulizwa uko na ngapi? Nikasema sina pesa. Napigiwa simu from nowhere, sina pesa, lakini nina imani ataenda next month.
Mhm.
Nilisema hivyo. Nikaambiwa hapana, stahili kufikisha next month, mlete hata kesho ama leo, tafuta 3,500
Yes. Mhm.
out of 120,
Yes.
3,500.
Mm.
Nikapigia mamangu simu saa hiyo nikamuuliza, mama, uko tayari kwenda hospitali? Akaniuliza umetoa pesa wapi? Nikamwambia sijapata pesa, lakini Mungu ametenda, naambiwa nitafute 3,500 uende nazo.
Mm. Mm.
Akaniuliza 3,500, sasa hata niko na 10,000 nikuje saa hii?
Eh.
Nikamwambia hapana, usikuje saa hii. Tulikuwa Friday.
Mm.
Tulikuwa Thursday.
Mhm.
Nikamwambia usikuje saa hii. Kesho pigia andia kuja mpaki nyumbani, alafu Monday tukutane mahali unaenda hosi.
Yes.
Tulienda hivyo tukafanikisha hiyo kila kitu. Alifanyiwa hiyo matibabu na 3500.
Mm.
Akafanyiwa operation, mamangu akapona na tukaona Mungu na tukazidi kumuona. Na badala ya kumuona hivyo shule hiyo tamu mi nililipiwa from nowhere.
Mm.
Nikalipiwa shule ya watoto shule wote tamu nzima nzima.
Yes.
Nikasema nimeona Mungu na ninajua Mungu anatenda mambo mengi.
Mm. Kweli. Mhm. Mungu anatenda mambo mema.
Mungu anatenda mambo mengi wakati unapookoka na ujue Mungu ni nani na uzidi kutumikia Mungu.
Mm. Yes. Mm. So wakati uliokoka Mungu alikupigania.
Mungu hata wale wananipigania.
Na ulikuwa umeniambia after umesoma hizo karatasi, mambo ya makaratasi au kufanya nazo kazi
Sijawahi fanya kazi nazo.
aje?
Sijawahi andikwa kazi nazo mahali. Nilifanya hapo, nilifanya nikagonjeka after sijui miaka 3.
Mm.
Hapo ndio nilifanya hiyo kazi nazo. Na nikaziweka hata ziko kwa nyumba mpaka wa leo hii.
Na sasa after sasa two husbands, wa kwanza alikuacha, wa pili akafa mysteriously, isn't it?
Yeah.
Maybe ulipata tena mwingine.
Sasa wakati unajua bado wakati huo sikuwa nimeokoka, nikakuja nikapatana na mwanaume mwingine anataka kunioa.
Mm. Eh.
Lakini mwanaume bado ile kukimbia kujua kwetu na whatever, mambo haikuenda mzuri.
Mm. Mhm.
Tukaanza tena kupigana. Mara we ni malaya, akusaidii shilingi, akulipii nyumba, akufanyii chochote. Tukianza kwenda kwetu ni mimi niweke ngari mafuta.
Mhm. Mhm. Eh.
Na nifanye shopping.
Yeye hana. Hana ama ni vile hataki kutoa.
Hataki, si ashafungwa tayari, hataki kutoa, hataki hata na anakuwekelea mambo mengi, sijui nini.
Oh. Mm.
Lakini wakati nilikuja sasa nikaokoka na nikaita Mungu, nikamwambia Mungu sasa mimi nataka.
Eh.
Unapea Mungu instructions. Si ati unaomba hivyo, unaambia Mungu nataka hii na naitaka ikiwa hivi na naitaka ikiwa hivi.
Mhm.
Mungu nataka hapa iende hivi na nataka hivi na nataka hivi. Hakika nimeona Mungu kutokana wakati niliokoka na nikajua Mungu ni nani.
Mm.
Nilimuomba nikamwambia Mungu nataka kazi yangu.
Mhm.
Sasa niko na kazi yangu ya kushona.
Okay.
Nafanyanga kazi ya kushona manguo za wanawake.
Mm. Mhm.
Mwanaume huyo nikaambia Mungu funga hii njia kabisa, sitaki.
Mm. Mm.
Nataka ule mwanaume tunaanza na yeye one tukamalize.
Mm. Mm.
Sababu unapoenda kuolewa na mwanaume upate alikuwa na mali zake amejitafutia, anakubebanga vibaya.
Yes.
So unaambia Mungu, ingawa ni watu ni tofauti na roho ya mtu. Niliambia Mungu nataka mwanaume wangu. Nilishikanishwa na mwanaume from nowhere, simjui, lakini nilikuja kumjua baadaye.
Yes.
Nikashikanishwa na mwanaume akaanza kunisaidia.
Mhm.
Mtu anakuuliza uko na shida gani, anakutumia pesa na umjui.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini nikamwambia nataka kujua wewe ni nani.
Mm.
Nisikue ninafuata baraka sisio zangu.
Yes.
Nataka kujua ni nani. Mwanaume alikuja, tukaongea, tukapatana. Sasa tunaendelea process.
Okay.
Dating, tuoane hata ikiwa nimezeeka.
Mhm. Hapana. So saizi mnapanga kuoana.
Tunapangana kuoana.
Hizo spirits zilikuachilia?
Spirit bado tunaendelea kufunja.
Na huyu mganga bado ako uhai, huyu mwenye alikuwa anawafanyia.
Huyo mama ako uhai mpaka wa leo hii. Ako uhai kabisa.
Ai.
Lakini najua Mungu ametenda, sababu saa hii hatuitishangi pesa, saa hii hatufuatiliangi.
Mm. Mhm. Mhm.
Hata ikiwa kuna wenye anafuatilia ni wenye hawajui Mungu. Sababu kuna mahali alifika akakuja akasema huyu kuna mahali alienda.
Mm.
Yeye mwenyewe tu ndiye anasema huyu kuna mahali alienda. Hizo nguvu yako nazo na vile anaongea si za kawaida. Nikajua wewe utaendelea kuongea sababu Mungu, mimi nishafunikwa na damu ya Yesu, anioni.
Mm.
Anioni kamwe.
Yes.
Haezi akaniona, yeye anaona tu ile image lakini hajui niko ndani kivipi.
Mm. Mm.
Lakini bado vita iishangi mpaka huyo mtu muzike.
Mm.
Vita unastahili kupigana usiku na mchana. Kila wakati unapoamka unafunika familia yako na damu ya Yesu.
Mm. Mhm.
Kila wakati ukienda mahali, hata ukitoka hivi unajifunika.
Mm.
Sababu hata sio ule peke yake. Wakati unaanza kufuatwa na maspirit,
Mm.
maspirit za uchawi, usifikiri utaenda kupata mtu ako na baraka. Unaendanga kupata ule mtu bado kwao kuna hizo maspirit. Ndio mnaunganishangwa, ndio muendelee kung'ang'ana na vita.
Mhm. Mm.
Nikifuatilia hizo mambo zote nilikuja nikapata hivyo. Ukitoka hii familia unafuatwa na mapepo, unaunganishangangwa na mtu mwingine ako na mapepo.
Mm.
Si rahisi uunganishwe na mtu sio wa mapepo, sababu mapepo na mapepo inajuana.
Mm. Mhm.
Hizo maspiriti zinajuananga ukweli kabisa.
Mhm. Mhm.
Utatoka hapa uniambie wewe umeokoka na mimi sijaokoka, tutakuja tukutanishwe.
Mm.
Ni ngumu sana.
Yes.
Ni ngumu sana unless kuna mbegu Mungu anapandanga kutoka chini, anakukinga kutoka chini.
Mm. Mm. Mhm.
Hata wengine wakishikwa na mapepo ushikangi. Lakini ikiwa tu umeshikwa na hizo, umefuatilishwa na uchawi, unaendanga kupata familia nyingine bado inahusika na uchawi.
Ya uchawi. Sasa ni kama inakuvutia.
Inakufutia sababu bado pale nilienda kuoleka sasa Unjaluoni, bado nilipata hizo shinda za shamba bado ziko.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini hizo bado nimepigana nazo. Ukweli nimeshinda hiyo, niko na ushuhuda kamili wa kushinda hizo.
Ukashinda. Okay.
Na hizo nilikuwa naletewa vision sasa, hizo si ndoto.
Mhm.
Vision hivi.
Oh.
Vision nikiwa nimekaa hivi naletewa kitu.
Mm. Unaiona.
Naiona na nahesabiwa vile inaenda vile inaenda vile inaenda, lakini moja tulizika last year December sababu tu ya hiyo shamba.
Mhm. Okay. Mm.
Na nikawaambia mtoboi, ikiwa mimi mnafikiria mimi ni Mkamba, ati shamba mninyang'anye sababu sina uwezo, nyinyi mtaenda mniache.
Mm. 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 So sahii unafanya kazi ya kushona.
Nafanya kazi ya kushona.
Unashonanga vitu kama gani?
Nashonanga dresses za wanawake.
Mm.
Kuna dresses tunaziita maxi, overlaps, kuna shirt dress, kuna skirt na tops.
Mhm. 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 Mhm.
Mi huwa nahusika yaani na nguo zote za wanawake, lakini kitenge.
Okay. Mm.
Nahusika na kitenge tu.
Mimi kuna mtu anasema yeye angependa labda ashoneshe siku moja yake, anaweza kupata wapi?
Anaweza nipata Njiro.
Mhm.
Kuna mahali kunaitwa Rama Stage.
Mhm. Mhm.
Niko hapo, kuna containers ziko hapo tu kwa njia along barabara.
Mm. Mm.
Ukiwa kwa stage tu unaziona.
Mm.
Yeah.
Unaweza maybe mtu akitaka kukupata unaweza peana nambari yako ya simu ndio mtu akikupata akupata hapo tukimaliza.
Naweza peana nambari ya simu, napeana namba mbili, Safaricom na Airtel.
Peana moja yenye tutaweka tu moja.
Nipeane mweke moja. Peana Safaricom 0724 308 029.
Rudia.
0724 308 029.
Majina.
Majina ni Catherine Syombua Kathumbi.
Sasa tumeshukuru sana Catherine, asante sana kwa kuja kwako.
Yeah.
Naamini watazamaji mmejifunza jambo kutokana na story ya our sister, maana ni story ambayo ni ya kuhuzunisha sana. Mtu tu amekaa pahali, kazi yake tu ni kuangalia vile unavyokuwa akiharibu mambo yako, yaani hakutaki anything, but yeye Mungu amempigania na amefaulu. Kumaanisha nini? Hata wewe haijalishi ni ngapi unapitia ama unayaona, Mungu pia yuko hapo na anakuambiaje, anaenda kupigania na utashinda.